Yo, mambo vipi? Mimi naitwa Musa Kalolo kutoka kamera ya Mwandishi ambayo leo imekuja kupiga kambi katika chuo kikuu cha Iringa ili kupata majibu kutoka kwa wanafunzi ambao wanapatikana katika chuo hiki. Swali letu linasema hivi: ukimfumania mpenzi wako na mwanamke mwingine au mwanaume mwingine, wewe utamfanya nini? Twende tukapate majibu kutoka kwa wanafunzi ambao wanapatikana katika chuo hiki cha Iringa. Nimefanikiwa kukutana na huyu dada hapa. Dada, unaitwa nani?
Mwanao Zuberi.
Unasomea nini hapa chuo kikuu cha Iringa?
Human Resource Management.
Mimi kwangu mzuri ni pesa. Wewe kwako nani mzuri?
Hata mimi kwangu vizuri pesa.
Pesa. Nina swali ambalo linasema ikitokea umemfumania mpenzi wako, cha kwanza utafanya nini?
Mimi nitaumia ila nitamwacha, nitaondoka.
Unampenda? Kamera ya Mwandishi katika kuhakikisha inaendelea kushikaji. Leo nime Mnyamwezi hapa, anaenda mazoezini. Mwanangu unaenda?
Mimi naenda kuplay basket hapo.
Mimi naitwa Musa, wewe unaitwa nani?
Naitwa Matias Elias.
Hapa chuoni wewe ni mwanafunzi na unasomea nini?
Mimi ni mwanafunzi, niko diploma nasoma IT.
Mimi kwangu mzuri pesa. Wewe kwako mzuri nani?
Kikubwa pesa, mzuri pesa hata mimi pia.
Demu wako?
Hapana, hicho kipengele cha pili hicho.
Ikitokea umemfumania mpenzi wako na mwanaume mwingine, wewe utamfanya nini?
Hapo kwanza temper inabidi ni control temper hapo. Ila kitachotokea kikubwa kikubwa sio kidogo.
Lakini kumbuka umesema kwako mzuri pesa, maana yake demu wako sio chochote.
Sawa, mzuri pesa maana yake mimi si ndo pesa inanifanya mimi yule na mcontrol. Kwa nini pale imetokea imekuwa hivyo na mfumo alikuwa na mtu mwingine. Kamera Mwandishi, subscribe.
Kinyamwezi sana nimekutana na mshikaji hapa. Sasa dada, mimi nina swali kidogo hapa. Ikitokea umemfumania huyo Rashidi na mwanamke mwingine, wewe utafanya nini?
Cha kwanza kabisa kwanza nikimuona tu nitapunguza kwanza nani hasira. Nikitoka hapo nitaenda nyumbani nikae kwanza, kama nikulia nitalia, kama kufanyaje nitafanyaje, afu ila baadaye akili ikikaa sawa nitampigia afu nimwambie anipe jibu moja kwamba ananipenda au la.
Hivi kwenu wanamjua? Kwenu wanamfahamu?
Hawamfahamu.
Kwa nini?
Si bado tujafika hapo, tupo kwenye nini? Kwenye courtship.
Kwenye courtship. Okay. Muangalie Mavindi pale afu mwambie mimi nikimkamata nikimfumania mpenzi wangu kwa mara ya kwanza nitapunguza pressure.
Mimi nikimfumania mpenzi wangu kwa mara ya kwanza kabisa nitapunguza pressure kwanza.
Asante. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Mwajuma.
Mwajuma. Mwajuma unasomea nini dada?
Nasomea HR.
Kati ya boyfriend na elimu, kwako kipi bora?
Elimu.
Elimu. Kwa nini elimu?
Kwa sababu boyfriend inawezekana siku tukaja tukaachana, lakini elimu haiwezi kuniacha.
Ukifeli je kwenye elimu napo inakuwaje?
Kwa sababu kwenye kufeli, sijategemea kufeli kwa kweli.
Sawa. Mimi nina swali hapa, swali la kizushi kidogo ambalo linasema ikitokea umemfumania mpenzi wako na boyfriend mwingine, na girlfriend mwingine au umemfumania mpenzi wako na mwanamke mwingine, wewe utafanya nini?
Kwanza kabisa nitatulia, alafu baadaye ndo nitafanya maamuzi yoyote yale, yani kama kuachana au kama kumsamehe, whatever.
Kunywa sumu je?
Hapana, siwezi kunywa sumu.
Mshtaki je?
Kumshtaki inategemea kama tulikuwa tuna mahusiano hayo, wazazi wanajua, naweza nikamshtaki. Kama hawajui tutashtakiana wenyewe.
Una boyfriend?
Boyfriend ya naye.
Malengo yako ni yapi dada?
Malengo yangu tufike mbali kama ndoa au la, hivyo.
Angalie kamera pale, mwambie mpenzi wako kwamba nakupenda sana.
Nakupenda sana.
Asante, kinyamwezi sana dada. Lakini hapa pembeni namuona sister pale ana kilemba afu nafungua mkononi. Mwanzo nikawa nafikiri ni pete, kumbe mfunguo tu. Dada unaitwa nani?
Naitwa Eileen.
Aileen, jina la mdogo wangu hilo. Hapa chuoni chuo kikuu cha Iringa wewe unasomea nini?
Nasomea HR.
Akakuwa nani?
Nataka kuwa afisa utumishi.
Ikitokea umemfumania mpenzi wako na mwanamke mwingine, wewe utafanya nini?
Nitaachana naye kwa sababu atakuwa haniamini.
Wewe ukifumaniwa je?
Mimi siwezi nikafanya hivyo.
Kabisa. Sasa ukizingatia kuna bumu, watu wana mtonyo, Hilo bumu unalichukuliaje?
Nalijua hilo.
Lakini
Tuzungumze kwanza Irene kwenye issue ya mahusiano. Wewe mahusiano umeanza lini? Hebu nidokeze kidogo.
Nimeanza mwaka jana.
Mwaka jana. Kumbe upo tayari kwa ajili ya ndoa?
Nipo tayari kwa ajili ya ndoa.
Sawa. Mtazame Mavindi pale afu mwambie kwamba mimi nimeanza mahusiano mwaka jana.
Mimi nimeanza mahusiano mwaka jana.
Kamera ya Mwandishi imefanikiwa kukutana na dada hapa ambaye naona anapiga kitabu. Dada, yani umemfumania pap hii chumbani yani. Kipi utakifanyia? Au utachukua hatua gani?
Anafanyaje? Anafanyaje?
Ukimkuta na mwanamke mwingine wanashiriki tendo la ndoa, wewe utafanya nini?
Kwa kweli, kwa sababu nazijua hasira zangu, sitamwacha salama. Niwaendee.
Waende.
Niwaendee tu nikamalize hasira pale pale.
Mwendelezo wa swali letu bado unaendelea, na hapa nimefanikiwa kukutana na moja kati ya wanafunzi ambao wanapatikana katika chuo kikuu cha Iringa ambaye anakwenda kutujibia swali letu. Samahani, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Michael Henry Kasanga, ni mwanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa mwaka wa 3, nachukua shahada ya kwanza ya Business of Administration.
Tuna swali ambalo kila mtu analijibu kwa namna yake tofauti tofauti. Hivi ikitokea umemfumania mpenzi wako ana mwanaume mwingine, we hatua gani utachukua?
Kwa kawaida tunaangalia mila na desturi kwanza ya makabila. Mila na desturi ya makabila. Kwa mfano mimi kabila langu mimi ni Mnyamwezi, si ndio?
Ndio.
Nikimfumania mpenzi wangu au mke wangu, si ndio?
Ndio.
Kwa mila na desturi ya sisi wanasema kwamba kitanda huwa hakizai haramu.
Ndio.
Kwa hiyo adhabu huwezi ukachukua ya kumpanchi kwamba umpige panga au vipi. Hapana. Kulikuwa na taratibu za kimila ambazo mwanamke uliyemfumania ni lazima ukae naye umweleze. Yawezekana alikuwa hatosheki, muona.
Kwa kama alikuwa hatosheki, point yangu inabaki pale pale. Wewe utachukua hatua gani?
Hatua ni kukaa kimya. Wazungu wanasema hivi, quiet and silence is a good answer for a foolish.
Wewe ukifumaniwa unataka huyo mpenzi wako achukue hatua gani? Yaani unamshauri achukue hatua gani?
Kwa kawaida, kwa mila na desturi, ukifumania mke au mpenzi wako anatakiwa arudi nyumbani kwao. Unampa miezi 3 aende akajifunze.
Umetoka kupata majibu kutoka kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wa kiume kwa wa kike ambao umetoa majibu yao kuhusiana na swali ambalo lilikuwa linasema hivi: je, ukimfumania mpenzi wako na mwanamke mwingine au mwanaume mwingine, wewe utamfanya nini? Utampiga panga, utamsamehe au utamfanya kitu gani? Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, vile vile na kushare kamera ya Mwandishi ili uweze kupata notification kwa taarifa ambayo tutakuwa tumeiweka. Usiwe mbali, usikae mbali na YouTube channel yetu, lakini vile vile tukutane siku nyingine kwa ajili ya maunyama mengine ambayo tutakuwa tumekuletea siku ijayo. Jina langu naitwa Musa Kalolo. Shukrani sana kwa Alex Mavindi nyuma ya kamera pamoja na Fizz Brack ambao wamesababisha mchongo huu hapa.